A'udhu billahi minash shaitani laini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu aidan ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, kipindi kilichopo mbele yako ni kipindi ambacho kinazungumzia masahaba watukufu, Khulafaur Rashidun, makhalifa waongofu. Masahaba hawa ni waja wema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua wakawa ndio walioishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuutumikia Uislamu katika hali ya juu sana. Pana kila sababu ya kizazi chetu hichi cha sasa na vizazi vijavyo kuweza kufahamu historia ya wema hawa ili tuweze kuwaiga katika nyenendo zao mbalimbali ambazo walizipitia katika kutumikia Uislamu, kwa sababu usiyemjua huwezi ukampenda, na usiyemjua huwezi ukamjali na hata kumwiga katika mambo ambayo ilipaswa umwige kwa sababu humjui. Na tuelewe ya kwamba kuwapenda maswahaba ni dalili ya imani. Anayempenda sahaba ni dalili wazi ya kwamba ana imani ya kweli kwa Allah pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayotusimulia au iliyoripotiwa kutoka kwa an Abdullah ibn Mughaffal al-Mazni qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mughaffal al-Mazni amesema kuwa kasema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, ala ala, msije mkaenda kinyume, msije mkawakera maswahaba zangu. Kaanza kwa kusema Allah Allah fi ashabi, kisha akaendelea akasema la tattakhidhuhum aradan ba'di, msiwafanye kama ni kitu cha kutupia lawama zenu na matusi yenu na masimango yenu baada ya mimi kuondoka. Faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, atakayewapenda maswahaba itakuwa ni kwa sababu ananipenda mimi, ndio maana kawapenda. Waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, na yule atakaowabughudhi maswahaba, atakaoonyesha kutokuwajali na kutokuwapenda maswahaba, atakayeonyesha kuwa na chuki na maswahaba, ni kwa sababu pia na mimi ananichukia, hanipendi wala hanijali.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, waman adhahum faqad adhani, atakayewaudhi maswahaba atakuwa ameniudhi mimi. Waman adhani faqad adha Allah, na atakayeniudhi mimi atakuwa amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adha Allah, na atakayemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, yushaku an ya'khudhahu, inaogopewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu. Kwa hiyo kuwapenda maswahaba ni dalili ya kwamba unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwachukia maswahaba ni dalili kwamba unamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwaudhi maswahaba ni dalili kwamba umemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umemuudhi Allah, na ukimuudhi Allah basi Mwenyezi Mungu anaweza akakuadhibu kwa maudhi yako haya. Kwa hiyo mapenzi tunayapata, mapenzi ya Allah, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayapata kwa kuwapenda maswahaba. Sasa hawa maswahaba ni wengi, lakini sisi katika mfululizo wa vipindi hivi tutaanza kuwazungumzia Khulafaur Rashidun ridwanullahi ta'ala alaihim, makhalifa wale waongofu wanne: Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, pamoja na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Hawa wanne ndio tutakaoanza kuwazungumzia. Kwa hiyo na leo kipindi chetu cha kwanza tutaanza mwanzo mpaka mwisho wa historia ya Abubakari Siddiq. Katika mambo tutakayozungumza kwa Abubakar Siddiq na hawa makhalifa wengine, tutazungumza haula siratihim, kuhusiana na siyari zao, zile historia zao. Halafu tutazungumza na shakhsiyatuhum, ule utu wao walikuwa wako vipi, pamoja na usuruhum, zile asuri zao. Kwa hiyo tunaanza na siratu Amiril Mu'minin Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, shakhsiyatuhu wa asruhu. Ndio Abubakar Siddiq tunaanza naye. Ndugu mtazamaji, fahamu ya kwamba inna tarikha asr al-khulafai ar-rashidin, tarehe ya zama za makhalifa waongofu, mali'un bidurusi wal ibar, imejaa mafunzo pamoja na mazingatio. Masomo mengi tunayopata katika historia zao hawa pamoja na mafunzo mengi. Wahiya mutanathira fi butuni alkutub wal masadir wal maraji, na historia hizi zimetapakaa katika vitabu mbalimbali, katika maswadir na maraji mbalimbali, sawasawa ni katika mambo ya tarehe au katika mambo ya hadith au katika mambo ya fiqh au katika mambo ya adab au katika tafsiri. Maisha yao yameelezwa katika kila nyanja kulingana na vile walivyokuwa. Sasa kutokana na umuhimu wao, pana kila sababu ya kujifundisha na kuipitia historia ya wema hawa ili tuweze kuwajua, kwa sababu usiyemjua unasu a'da'um bima jahilu, watu wanakuwa ni maadui kwa vitu wasivyovifahamu, na huwezi ukampenda mtu ila utakapokuwa umemjua. Kwa hiyo pana kila sababu ya kuwajua hawa watu muhimu sana, tuwafahamu. Baada ya kuwafahamu tutawapenda, na tutakapokuwa tumewapenda basi tutakuwa naye kujifunza kutoka kwenye maisha yao. Qala fihim Abdullah ibn Mas'ud, kuhusiana na hawa makhulafa rashidun, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, man kana mustannan falyastannu biman kad mata, anayetaka kuiga jambo basi amuige yule ambaye tayari ameshafariki. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitan, kwa sababu aliye hai haiaminiki kwake yeye, hakuna 100% kwamba hakuna fitina zitakazoweza kuingia kuhusiana na yale mazuri yake alafu yakaharibika. Kwa hiyo kama kuna kumwiga kuhusiana na mazuri aliyoyafanya, basi muige yule ambaye tayari ashafariki, yale mazuri yake aliyokuwa nayo Utayaiga, na kwa kuwa tayari ameshatangulia, basi itakuwa ni rahisi, hakuna tena kubadilisha yale yake mazuri aliyoyafanya. Akasema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu wallahi afdalu hadhihi al-umma, hao ndo maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa na hapa kwa Mwenyezi Mungu ndo afdalu hadhihi al-umma, ndo walikuwa bora katika umma huu. Wa abarraha quluban, na nyoyo zao zilikuwa ni takatifu kabisa, zilikuwa safi. Wa amakaha ilman wa aqallaha takallufan, na walikuwa ni wajuzi sana, na walikuwa hawana mambo ya takalluf, mambo ya kufanya kujilazimisha lazimisha kwa kujionyesha ili waonekane. Hapana, mambo yao walikuwa kwa uchamungu wao waliokuwa nao, mioyo yao ilikuwa iko safi. Kwa hiyo kila kitu walikuwa nakifanya si kwa sababu ya kutafuta sifa wala riaa wala sumaa. Qaumun ikhtarahumullahu lisuhbati nabiyihi wa iqamati dinihi, hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua yeye mwenyewe kwa ajili ya kuwa ndo maswahaba, ndio watu watakaoamiliana na kutangamana na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya kusimamisha dini yake. Fa'arifu lahum fadlahum, hebu zitambueni fadhila zao, wattabi'uhum, na wafuateni, fi atharihim, katika nyendo zao, watamassaku bimastata'tum min akhlaqihim wa dinihim, na jilazimisheni katika kuwaiga na kushikamana kadiri muwezavyo kwenye yale mambo ya tabia zao nzuri pamoja na dini yao iliyokuwa imekamilika. Fa innahum kanu ala alhadi almustaqim, hawa walikuwa wapo katika uongofu uliokuwa umekamilika kabisa. Hawa ndio maswahaba watukufu ambao tunaoanza nao. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi hivi ili uweze kuelewa vizuri kuhusiana na hawa makhalifa wema kabisa waliotangulia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake aliwachagua wakawa wao ndio walioshikana, wameishi na mtume bega kwa bega na kuhakikisha Uislamu unasonga mbele. Waqulu qawli hadha wa astaghfirullaha innahu huwal barul karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.